Shida nini tena?
Mimi nahisi kumeingia kitu.
Hivi nakupigia simu yako patikani?
Simu yangu iko ndani, haina chaji.
Na mimi pale kinaendelea nini? Maana naona mnashikana shikana alafu nyumbani kwangu.
Pale niliingiwa na mdudu jichoni, ndio maana nilikuwa umenikuta kwenye hali kama ile.
Oh.
Asante. Lakini usijali mpenzi wangu. Hapa ngoja mimi niende nikasafishe jicho langu, wewe nenda kamalizane nao wale.
Sikiliza wifi. Naomba heshima ifuate mkondo wake. Niheshimu ni kuheshimu. Na sina nielewa ninachokizungumza.
Ndio.
Na ukitaka kwenda kuiona heshima yangu, naomba uniondolee haya vidudu mtu vyako hapa. Nikiingia ndani nikitoka.
Ana, subiri kwanza, subiri. Hivi ndio nini kutupeleka kule kwenda yaani kutudhalilisha kiasi kile? Hmm? Yaani unatupeleka kwa kaka yako, sijui kwa wifi yako kule, anakuja yani anaongea maneno machafu na umenyamaza kimya tu. Halafu tambua hapa ni kwa kaka yako. Inabidi uongee chochote, lakini umekaa kimya, anaongea na kutukana na yani anafanya yote, umekaa kimya tu kweli.
Mtu mwenyewe ana sura mbaya, ana sura ngumu, mimi hata sijamuelewa kabisa. Alafu anatudhalilisha mbele yako na wewe anakudhalilisha mbele ya kaka yako kweli? Hmm? Mimi nashindwa kukuelewa kabisa.
Msinipigie kelele. Tunaelewana? Mimi mwenyewe nasikia maumivu kama mnavyosikia nyinyi. Mnanisikia? Mimi mwenyewe na uchungu. Ningetamani huyu mwanamke nimshike, nimfinyange finyange, nimtupilie mbali kule. Ila pale nimemheshimu kakaangu. Pale ni kwa kakaangu. Tunaelewana? Kwa hiyo kelele zenu sizitaki kuzisikia.
Halafu unajua nini? Unajua kuumia? Nimeumia, unaelewa? Yaani nimeumia. Yaani kama mwanamke anakuja kanamshika mume wake, sijui kanaenda naye pembeni anamchuma alafu mbele yangu. Hivi unajua jinsi nilivyojisikia? Yaani nimeumia sana. Halafu Ana.
Nisikilizeni. Tena hasa wewe. Umenielewa? Huo mtihani nilikupa wewe ufanye, lakini umeshindwa. Kati yangu mimi na wewe nani atakiwa afanye ule mtihani ili afaulu? Eh? Sinawauliza nyinyi? Hapo mnakuja tu mnaongea ongea tu mnaongea ongea tu. Sijui mkoje?
Sasa sikilizeni. Mimi nina mbinu.
Mbinu gani hiyo?
Yule mwanamke tumwendeni kwa mganga.
Ha! Kwa mganga?
Ndio.
Haka. Ni swala mganga. Msinihusishe.
Yaani mimi natoa mbinu, wewe unaikataa.
Nisikilize. Tena sitaki kulisikia katika masikio yangu. Fanyeni nyinyi wenyewe. Mmenielewa?
Sikilizeni, nimepata mbinu nyingine.
Wazo gani tena?
Takwambia.
Wewe naye. Si uniambie tu sasa hivi.
Siwezi kuongea mbele ya huyu. Wewe nitakwambia.
Haya bana, sawa. Wewe. Baadaye basi.
Haya. Kula wale wengine, alafu wewe ujiite wifi tena. Makubwa utaishia kula kwa macho.
Bado hujalala tu.
Tayari wakati nakusubiria wewe.
Kweli?
Eh.
Sawa.
Wewe ni mwenyewe sasa, kwa nini nilale? Wakati wewe ndio mwenyewe.
Bwana utaniua.
Eh, nikuone nini?
Sina maabara hapo.
Acha masiara bana.
Ndio.
Mwisho.
Maana unanipa maabara ni da. Si hata kuwapata.
Ah.
Jamani, kuelewa la. Sasa sikukatishi mudi. Lakini ingawa tuongee hili swala ndio tuende na mambo yetu. Mchana sinakumbuka uliniacha hapa.
Ndio.
Nilipokea simu. Alafu namba yenyewe ni ngeni. Nikaambiwa mume wako kapata ajali, yuko Chikanao.
Mbona kama unanichulia hivi sielewi? Ajali tena?
Unavyoshtuka wewe na mimi nilishtuka hivyo. Hivyo hivyo. Ndio nilishtuka hivyo nikatoka hapa, yaani kama mtu aliyevurugwa. Mpaka Chikanao. Nafika pale kila anayemuulizia hajui chochote, nakwambia hamna ajali yote iliyotokea. Nikachanganyikiwa. Kila mtu akawa naona pale kaa chizi. Nashukuru Mungu shangazi akatokea.
Shangazi huyu?
Ndiyo shangazi huyu. Ni mama mkwe wangu. Ndo akanituliza pale akaniambia nenda nyumbani kaangalie kwanza nyumbani. Kamwangalie nyumbani. Maana simu zote nikipiga kwako hapatikani, nikipiga babu hapatikani, mama naye hapatikani, yaani ndo tukazidi kuvurugwa. Lakini cha ajabu, nafika nyumbani unaikuta ile hali.
Hebu kwanza nipe simu kwanza tumpigie huyo mtu kwanza.
Sijui kama nitampata. Maana nishampigia karibia mara 6. Hapatikani.
Tajia hizo namba.
Hii si ndio hata sijaizoea ile wangu imezingua leo.
Pole.
Kesho kanitengenezee mume wangu. 07 94 55 15 40.
Okay.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later.
Hata kabisa.
Labda unaweza kuniambia nini kinaendelea?
Unajua mke wangu, katika hii dunia kuna mambo mengi sana. Na hata juzi nilikuwa nakuelezea kuhusu swala lile kwamba wewe kwa wewe ndio utaifanya furaha ya humu ndani ikue, na wewe huyo huyo ndio unaweza kufanya furaha ya humu ndani ipungue. Ni kwa sababu ukiacha kitu kimoja tu.
Sawa, kwa sababu mimi kinachojali ni furaha yetu. Na kuahidi tafanya hivyo.
Kweli.
Jamani.
Kaka, mimi nimekuja kwa ajili ya lile swala la mwanetu Fido na mke wake. Wewe umeniambia, hata wifi naye kaniambia, Kevi kaniambia, Ana kaniambia kuhusu ulevi wa yule mwanamke, na ndio maana mimi nimekuja, maana anasema kwamba tumkatae. Sasa mimi sikuliaki, Maana nimekuja ili tupange Fide asimwache yule mwanamke.
Sawa dada, mimi nimekuelewa, lakini ukumbuke ya kwamba yule mwanamke ni mlevi. Uone kama itatuletea matatizo kwenye familia yetu. Sisi hatuna mambo kama hayo, na tukikaribisha jambo hilo, ina maana tumekaribisha damu chafu kwenye familia yetu.
Ni kweli kwenye familia hatuna mambo kama hayo, ila sasa kila nyumba ina changamoto na uvumilivu. Wewe umepitia changamoto na uvumilivu, na mimi nimepitia changamoto na uvumilivu. Kuna nyumba inakosa changamoto. Kwa hiyo Fide akimwacha yule mwanamke, ataoa mwanamke gani ambaye atakaa naye? Anaweza kamwacha huyo kaoa mwanamke mwingine ikawa ni shida kuliko na hata yule aliyemuoa.
Sawa dada, wewe ni mtoto wa kike,
Sawa.
una uwezekano wa kuongea na mwanamke mwenzako, namaanisha kumuita yule binti. Laiti kwamba ifi yako angekuwepo, mkasaidiana na ifi yako. Lakini ifi yako haipo. Napigiwa simu jana usiku,
Kuna tatizo.
ndiyo mamake mdogo anaumwa. Kwa hiyo nakuomba ifanyie kazi, mwite huyo binti uongee naye, na mimi nitaongea na mtoto wangu Fide.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Mimi yule pale nitampigia simu leo leo, nitaongea naye. Sikuafiki kabisa kuachana na yule mwanamke Fide. Asimwache yule mwanamke, kwa sababu yule mwanamke mimi nimempenda, ni mcheshi sana. Akija kwangu ananisaidia kazi zote,
Ina maana ameshafika nyumbani kwako?
yaani mara nyingi sana.
Sawa, kama ameshafika nyumbani kwako na umeshaona tabia zake ni nzuri, ni sahihi pia. Mwite uongee naye.
Hiyo kazi niachie mimi.
Sawa.
Siliafiki Fide kuachana na yule mwanamke. Mimi nitayamaliza kaka.
Sawa.
Niachie mimi.
Sawa, karibu sana.
Haya.
Karibu sana.
Haya kaka.
Tupo bwana. Hata mimi naona ndugu yangu. Naona leo hujatokea kazini aisee.
Kweli kabisa leo sijatoka, ni mama kupumzika.
Sawa sawa.
Kwanza samahani kwa kuchukulia muda. Mimi ndio mwenye shida na wewe. Ningeweza kukufuata hadi nyumbani. Ila nashukuru umekubali wito. Nina jambo ambalo nalisikia sana mtaani ambalo si zuri. Wewe ni mtu mwenye heshima zake, unaheshimika mtaani, wanakujua wewe ni nani, ni mtu maarufu sana humu mtaani. Ila kuna tatizo moja nyumbani kwako, shemeji. Nasikia shemeji sasa hivi ni cha pombe hatari. Wanamzungumzia mtaani kama gumzo. Wanamsema kuliko. Yaani amekuwa kama tuseme kama kijibuagizo cha mtaani. Kila kona story ni yeye. Wewe umelichukuliaje hilo swala?
Unajua rafiki yangu, katika kitu ambacho kinaniumiza kichwa kikiwemo na hicho. Yaani kwa kweli mke wangu ananitia aibu, ananifedhehesha mtaani kote, mimi nikitembea ni shida tupu ndugu yangu. Ndio maana yani wewe ulichokuwa unaongea hicho nilikuwa natamani siku moja nije tuongee, lakini kwa bahati nzuri kumbe unaliongelea hilo hilo.
Kwa hiyo kumbe nilichokuitia ndicho ulichokuwa nacho kichwani mwako.
Unajua urafiki mpaka undugu.
Ni kweli kabisa.
Ndugu yangu, naomba ushauri.
Hujakosea. Sasa sikiliza, na vitu viwili au vitatu vya kukushauri wewe ukae navyo kichwani. Cha kwanza ni kwenda kwa mtaalamu, yaani mganga wa kienyeji. Ana dawa ambazo anaweza kukupa ukamchanganyia kwenye pombe. Akinywa zile pombe atatapika hatari, na kila akiiona na hisi kichefuchefu hatarudia tena. Itakuwa mwanzo na mwisho.
Ukisikia sasa kumuua mkeo ndio huko. Matukio kama hayo nimeshayaona mengi sana ndugu yangu. Watu wanaenda kuchukua dawa kwa waganga kwa ajili kumponya mke wake au mume wake, mwisho wa siku yanayotokea ni mabaya. Kwa kweli kwenye maisha yangu mimi sijawahi fanya hicho kitu. Sijawahi fanya kabisa.
Basi sawa. Sio mbaya rafiki yangu. Ilikuwa ni ushauri tu namba moja. Vibaki hivi viwili. Cha pili, ukae naye chini, uongee naye, ujaribu kumshawishi yule ni mkeo, na kama ikishindikana niambie, tusaidizane ili swala hawezi kuliacha. Na najua hawezi kuacha moja kwa moja, ataacha taratibu taratibu, lakini kwanza aanze kupunguza, tujaribu kumdhibiti, na ikishindikana hapo, pengine anaweza kuwa na matatizo ya kiakili, ameathirika labda kiakili. Kwa hiyo unaweza kumtafuta mtaalamu ambaye ni mtu wanaitwa ma saikolojia, anaweza akaja akakaa naye chini akamjenga kiakili zaidi, pengine anaweza akakaa sawa, sio bure.
Hapo kwenye mtaalamu labda kidogo nitakuelewa, ila kwanza natakiwa nipambane mimi mwenyewe kama ulivyosema, nikae naye chini, niongee naye sana, nipambane ninavyotakiwa kupambana ili yule bi mkubwa atulie. Kiukweli ananifezesha sana, ananizalilisha, yani nadhalilika. Yani Fide mimi nikitembea huko mtaani changamoto. Lakini sasa nikirudi nyumbani huko namkuta tila lila amelewa, nimuogeshe na hali yake ilivyokuwa mwanangu, nateseka. Acha tu rafiki yangu, ila mambo mengine ndani kashapika, kashafanya mambo yote safi.
Kingine labda kiukweli pale umepata mke, sijui kumsikia labda tabia zingine chafu au tofauti na pombe. Hana tabia chafu zingine sijawahi kusikia kabisa. Kiukweli hapo ni kumrekebisha hapo tu.
Ndugu yangu, mimi acha hayo.
Eti tupo bwana, angalau nikauchemsha hata kahawa mara kidogo ndani.
Hamna. Yaani hapa nimepigiwa simu hapa na unakumbuka yule jamaa anotuuzia vitu nani masofa yule?
Ni nani? Mudi. Yeah.
Amenipigia simu sasa, nimemaliza sofa zangu, kwa hiyo nataka niende nikachukue.
Basi haina shida.
Tutaonana baadaye. Haya ndugu yangu.
Haya bwana.
Haya.
Karibu tena bwana. Poa poa. Haya bwana.
Abe mume wangu,
Mambo unayofanya kwenye familia yenu unahisi ni mazuri?
mambo gani hayo?
Ina maana hujui
Kama ningekuwa nayatambua ningekuuliza.
vitu unavyofanya kwa wifi yako vinanitisha sana. Yawezekana hata mimi unaweza kunifanyia.
Hata kama mume wangu,
Kwa mambo anayoyafanya anamwaibisha kakaangu. Pombe pombe na yeye. Kakaangu ana hadhi, kakaangu ni mtu mkubwa. Yule mwanamke lazima nimuondoe kwenye nyumba ya kakaangu.
Eti lazima umtoe. Hivi unajua adhabu ya kumtoa mwanamke mwenzako kwenye ndoa?